Zaidi ya kaya 8567 zilizopo wilayani Nachingwea mkoani Lindi zinakadiriwa kuwa na upungufu wa chakula, ambazo kufuatia tathmini iliyofanywa wilayani humo zaidi ya tani 2672 zinahitajika kunusuru hali hiyo. Wakitoa malalamiko yao kwa serikali, baadhi ya wananchi wa vijiji vya Nahimba, Mbondo, Majonanga katika tarafa ya Kilimarondo wilayani Nachingwea wamesema tatizo la upungufu wa chakula limetokea kwa hali ya hewa, wakiwemo kuingiliwa na wafugaji kutoka wilaya za Liwale.
Wakitoa malalamiko yao kwa serikali, baadhi ya wananchi wa vijiji vya Nahimba, Mbondo, Majonanga katika tarafa ya Kilimarondo wilayani Nachingwea wamesema tatizo la upungufu wa chakula limetokana na hali ya hewa, wakiwemo kuingiliwa na wafugaji kutoka wilaya za Liwale.
Sisi ombi letu kwa serikali tunaomba tusaidie kuanzia mwezi wa ngapi huo 12 mpaka tutakapofikia kupata vyakula vyetu ili tupate nguvu ya kujiendeleza kwa siku zinazofuata.
Na hili linatokana na kwamba wakazi wa kijiji hiki kabla ya uhuru au operation ya vijiji 74 walikuwa nalimia ng'ambo ya mto Mbwemkuru eneo la kijiji cha Mtungunyu wilaya ya Liwale. Hivyo basi mwaka 2013 14 wale wenzetu wa kijiji kile walileta wafugaji ng'ombe. Baada ya kuleta wale ng'ombe, ikaonyesha kwamba sasa wale wakazi wanaolimia kule waondolewe kwenye yale mashamba ambayo walikuwa wanalima, unaona, warudi kwenye eneo lao. Kitu hicho ambacho kilipelekea wananchi wa hapa kupata shida sana ya chakula kwa msimu huu.
Yaani tuliomba wale wenzetu wahame kwenye mazingira ambayo wale wanaka kwa sasa hivi wahame angalau wasogee mbele kidogo. Lakini wenzetu wale wa jirani ambao wa Mtungunyu hawakutaka kulizia swala lile. Wasema kama mnataka tuwahamishe hawa wafugaji, takiwa mtoke kiasi cha shilingi 3,020,400 ndipo tuwahamishe hawa wafugaji. Sasa kijiji kutokana na mapato ya kukosa, kijiji chetu kutokana na mapato ya kukosa, tukashindwa sisi kuwalipa wale pesa ile.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Nachingwea Apololeti Mgema amekiri kuwepo kwa tatizo hilo ambalo amesema limekuwa likijitokeza takriban miaka 2 sasa, huku akibainisha kuwa tatizo linalosababisha upungufu huo wilayani humo ni wakulima wengi kujikita katika kilimo cha biashara kama ufuta badala ya kilimo cha chakula na mazao yanayohimili ukame kama miogo na mtama.
Na sisi ndani ya serikali tumeshachukua hatua ya kwanza ya kutoa vibali kwa wafanyabiashara wenye uwezo ili wakanunue. Tumetoa kibali cha tani 300. Tunafanya sasa kampeni kwa sababu kipindi cha kilimo ndio kimekaribia. Tunafanya kampeni ya kuhamasisha wananchi waweze kulima mazao ya chakula na hasa hasa kila mwananchi awe na ekari moja ya muhogo.
Hiki ni kijiji cha Nahima, kata ya Mbondo, kilichopo halmashauri ya wilaya ya Nachingwea, ambayo ina takriban ya wakazi 1440 ambao kwa sasa wanasadikika kupata na tatizo kubwa hili la njaa. Kutoka hapa hadi kufika wilayani Nachingwea ni kilomita 93. Kutoka katika kijiji hiki cha Nahima wilayani Nachingwea mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam.